Najua mnapofanya kazi hii huenda mnakutana na vikwazo, na vikwazo vingine ni vya kisheria, vya kitaratibu, vya kikanuni. Naomba nitoe wito kwenu, maadamu mmepewa kazi ya kushughulikia kundi hilo, mnapoona kuna vikwazo vya kisheria, vya kikanuni, vya kiutaratibu, toeni ushauri kwa serikali kuwa sheria hii ni kikwazo, kanuni hii ni kikwazo, inakwamisha, ili serikali iweze kusaidia kuibadilisha au kuchukua hatua zitakazowezesha kupata haki za wale walengwa. Nasema hivyo kwa sababu nilihangaika sana tukiwa na mimba za watoto mashuleni nikiwa wilaya sana. Sasa mwisho nikaandisha kitu ambacho hata hakiko kwenye sheria yoyote ile. Nikasema sasa kwa sababu mtoto huyu akibakwa, ukimwacha pale nyumbani na yule mtu anatakiwa adhaminiwe, kwa sababu bado hatuja-prove kwanza kama ni kweli au hata ni kweli, lakini mahakama hadi ika-prove, hata kama ulimuona ana kwa ana, sheria inasema huyu apewe dhamana. Kwa hiyo kesi zile nyingi kwa kweli huwa kushinda ni mtihani kidogo, kwa sababu hapo katikati, yani ule mnyororo, mtoto anapobaki kule, yule baba yuko pale pale, mwingine ni baba yake, mwingine mjomba, mwingine nani. Familia zina mikutano isiyoisha, mapatano yasiyoisha. Kwa mwisho wa siku mtoto yule yule anageuka aliyemtaja wa kwanza kwa huyu ndo aliye nibaka. Au mwanafunzi aliyempa mimba anasema siku ya kwanza atamwandika wa kweli pale shuleni kwa mwalimu. Shapita kwa mtendaji, sijui polisi, sijui mahakama, ana mnyororo mrefu hadi afike kwenye hukumu. Mtoto anageuka anasema nilikosea, aliyenipa mimba nilikutana naye tu sokoni, hata jina simjui. Kesi imesha. Kwa kweli jambo lile lilikuwa linanikera kwa sababu nilikuwa na hivyo kwa nini? Kwa hiyo nikaandisha utaratibu wa kwangu, tukapata pale sehemu ya kuwaweka wale manusura. Nikasema yani mtoto akishikwa amebakwa, siku hiyo hiyo mimi namchukua namweka pale kambini, hata kutana na mama yake, mjomba wala mtu, mpaka atakapotoa ushahidi mahakamani. Tunapoona liko jambo ni kikwazo, hemu tutoe ushauri kwa jamani, kama tunataka tushinde hii vita, hemu kipengele hiki tukibadilishe, aidha tuandishe hivyo vituo, mtoto akishikwa amebakwa, tunakuwa na kambi maalum ya kuwatunza mpaka kesi iishe, ili kusipatikane muda wa watu kumshawishi yule mtoto. Nimetoa mfano mmoja, lakini najua nyie mnayo mengi zaidi mnayokutana nayo huko. Pitia mkutano huu, tubadilishane uzoefu, tuondoe msongo, na hii nimeisema makusudi na kwa sababu najua nanyi pia mnahitaji hata kufanyiwa ushauri nasaha au counseling, sio? Naisema hiyo kwa uzoefu. Pale kwangu na watu wa ustawi wa jamii tu na wana visa hivyo, maana mnafanya nao sana kazi wale. Yaani anakuja na hadithi ya kusisimua. Sasa yule wa kwangu mimi namwambia bwana, kama una jambo zito hebu niache nile, maana sijala chakula. Kuna hadithi unasimulia hata muda hata kula hamu ina kuisha. Lakini kuna hadithi anakusimulia. Alafu anafika mahali anasema, mkuu, hapa naomba siwezi kukutajia hawa watu. Niambia, tena tumeshakuwa tuaminiani tena kiasi hicho. Anasema kazi yetu bwana haiwezi kufika kwenye kutaja. Lakini nimekuambia tu ujue kuna mambo haya yanaendelea. Sasa hamna kazi ngumu kama kuficha siri jamani. Unalala usiku unatamani uiseme, lakini ndio kiapo chako kimekwambia ufiche. Kwa hiyo mtumie nafasi hii na nyie angalau kupumua kidogo, maana nafikiri sijui kama wenyewe kwa wenyewe mnaruhusiwa kusimuliana au ndio hivyo hivyo na wewe na mwenzako uruhusiwi kumwambia, sijui. Lakini najua hata nyie kukaa na mambo mazito mazito haya mnahitaji na nyie mpate counseling kidogo, upate badilishana mawazo na nini ili upumue. Ukirudi kwa wananchi na wewe uko fresh, maana pia tulikuta na wewe umepata msongo wa mawazo, na siku hizi mambo ya afya na akili haya, kumbe mtu kabeba mambo ya watu ameyaweka muda mrefu alafu hana namna ya kuyatoa. Ni matumaini yangu pia kupitia mkutano huu mtatoka na maazimio yatakayoongeza ufanisi wa mapambano haya na kufanya Tanzania kuwa mfano wa kuigwa katika kulinda utu, haki na usalama wake. Baada ya kusema hayo, kwa mamlaka niliyopewa, ninayo furaha kuwatangazia rasmi kuwa mkutano huu wa dawati la jinsia na watoto nimelifungua rasmi leo tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2026. Nidhamu, haki, weledi na uadilifu, kazi na utu.
Mungu libariki jeshi la polisi, Mungu bariki mkoa wa Dodoma, Mungu bariki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.